Ya siku ya Ashura au siku moja baada ya nini, ya siku ya Ashura. Imekuja hii riwaya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema la asumanna yawman qablahu au yawman ba'da, kama ilivyo katika Sunan al-Baihaqi. Lakini hadithi hii ulama wanaielezea, wanasema hadha alhadith, walakin hadha alhadith min haythu alisnadi dhaifun la yasihu. Hadithi hii sio hadithi sahihi, sio hadithi sahihi. Kwa hiyo hii hadithi ni katika hadithi dhaifu ambayo imepokewa. Kwa hiyo kama itakuwa hadithi hii ni dhaifu, kwa hiyo hadithi zilizokuwa sahihi ni hadithi ya siku ya Ashura na hadithi ya siku ya nini, ya Tasua. Hizo hadithi mbili ndizo hadithi zilizokuja sahihi juu ya suala la kufunga. Kwa hiyo siku hizo mbili hazina tatizo. Ama ulama wanasemaje juu ya mtu ambaye atakayefunga maki yauman qabla ni Tasua, ama yauman baada itakuwa ni siku ya 11 baada ya siku ya Ashura. Kuna maelezo mengine yanaonyesha kwamba huu ni mwezi wa Muharram, hauna ubaya kwa atakayetaka kufunga, hata kama utafunga siku nyingi katika mwezi huo, kama ilivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku nyingi katika miezi hiyo mitukufu. Kwa atakayefunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala siku nyingi ambazo sio za idadi, hakuna tatizo, akafunga miongoni mwa hizo funga hizo tatu, yani siku ya Tasua, Ashura na inayofuata. Lakini hii ya siku inayofuata kwa upande wa hadithi ni dhaifu, kwa upande kwamba ni wa mwezi Muharram unaweza kufunga. Lakini pia ulamaa wa Kiislamu wana maelezo yao wakisema juu ya hiyo, wanasema wa amma yawman qablahu wa yawman ba'dahu, kwamba kufunga siku moja kabla ya Ashura au siku moja baada ya Ashura, fihi hadithun fihi dha'fun, kuna hadithi ambayo ina udhaifu ndani yake. Walakin, lakini yustahabu inda kathiri min alulama, lakini inapendekezwa au inapendeza kwa wengi katika ulama kufunga siku hiyo, kufunga siku hizo hata kama kuna hadithi nini dhaifu. Katika ulama hao kalimami Ash-Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq wa ghairuhum na wengineo, na wameeleza kwa nini, wakasema huenda ikawa wewe ukujua mwezi huu umeingia namna gani, ima umechelewa kwa taarifa. Kwa hiyo kama utafunga siku tatu, kuna uwezekano wewe ukaidiriki nini siku ya Ashura vizuri kwa kufunga zile siku tatu, ikawa umepata yale malipo kuliko kama utafunga siku mbili, pengine ile siku unayofunga ya pili sio, ikawa umekosa. Lakini ala kulli hal, kilichobakia hapo kumtetea Mtume Muhammad sallam kwa maneno ambayo hakusema yaliyokuja yawman qabla au yawman ba'da. Waman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, kama anavyosema mwenye kuniongopea kwa makusudi anakwenda motoni. Ama kufunga siku hiyo kwa atakayefunga, kwa kuwa ni katika miezi mitukufu, katika mwezi mtukufu wa Muharram, hakuna tatizo. Kwa hiyo unaweza kufunga siku moja, yani ukafunga mwezi 9, mwezi 10 na mwezi 11, au ukafunga siku ya Ashura peke yake. Lakini ulama wanasema siku hii kufunga peke yake ni makruh, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, la in ishtu ila qabil la sumanna tasi. Kwa hiyo anayefunga Ashura peke yake ni makruh, lazima ufunge Tasua wa Ashura. Kufunga 9, 10 na 11 kwa kutumia hadithi dhaifu si usahihi, kwa kusema kwamba ni ndani ya mwezi mtukufu taban, au ihtiyatan kwamba hapa kwa siku hizi nitakuwa nimeidiriki kuipata, unaweza kufunga hivyo. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.